Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kutafuta mahala pengine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu popote ulipo duniani. E bana, pia niandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare kwenye upande wa comment. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Simba. Hapa nazungumzia mabingwa mara nne kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara na mabingwa watetezi msimu 2020-21 kwenye kombe la Azam Sports Federation Cup yani FA ambayo iliyopigwa kule mkoani Kigoma, huku wekundu wa Msimbazi wakiweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 kutoka kwa kiungo wao mkata umeme. Hapa nazungumzia Injinia Tadeo Lwanga ambaye ameweza kuipatia ushindi wekundu wa Msimbazi kwa bao 1-0. Unafahamu mchezo uliopita ambao uliwakutanisha Young African na wekundu wa Msimbazi ulikuwa ni mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, na Young African waliweza kushinda bao 1-0 pia kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa pale Dar es Salaam. Sasa unafahamu kuhusiana na hii fainali ilikuwa inawakutanisha wababe hao wawili, huku mmoja akisema kwamba yeye ana kikosi kipana na huyu mwingine anakuambia yeye ana watu. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa akiweza kumtambia mwenzie na kuweza kujinadi kuweza kuibuka na ushindi mnono kabisa, huku wachezaji wakienda na munkali ya kuweza wengine wakitaka kuendeleza kipigo, wengine wakitaka kuweza kufuta uteja. Sasa ubingwa huo umekwenda wekundu wa Msimbazi. Wakati mchezo umeweza kumalizika, kuna tukio ambalo liliweza kutokea pale uwanjani. Tukio hilo ni kuhusiana na mchezaji wa klabu ya Simba. Hapa nazungumzia mchezaji mwenye vitimbu vingi uwanjani. Hapa nazungumzia BM3 Bernard Morrison. Nafahamu Morrison alitoka Young African na kwenda kujiunga wekundu wa Msimbazi, na bado kuna sakata lake la kesi yake na Young African. Sasa kuna kitimbu ambacho ameweza kukifanya cha kuweza kuvua nguo uwanjani baada ya Simba Sport Club kuweza kuibuka na ubingwa mchezo kuweza kumalizika dakika 90 pale, aliweza kuvua kaptula yake na kuweza kuiweka kichwani, na tukio hilo wadau wa soka wameweza kulitafsiri kama ni utovu wa nidhamu wa hali ya juu ambao umeweza kuoneshwa na mchezaji huo, huku kamati ya masaa 42 ya 42 akiweza kukaa kutafakari tukio hilo na kuweza kutoa maamuzi ambayo yatakuwa sawa kuendana na tukio hilo. Sasa watu wengi watamani kusikia kauli ya Bernard Morrison baada ya kuweza kufanya kitendo hicho cha kuweza kuvua nguo pale uwanjani. Watu wanajiuliza alilukwa na akili ama kuna nini ambacho kimeweza kumfanya mpaka Bernard Morrison kuweza kuvua kaptula yake na kuweza kuweka kichwani. Sasa Bernard Morrison ameweza kufungua kusema kwamba hiyo ni furaha yangu iliweza kupitiliza kipimo. Nimefurahi sana kuweza kuwashinda Yanga kwani nimewakela. Hapa alikuwa aliweza kuandika kwa Kiingereza, lakini imeweza kutafsiria kwa lugha ya Kiswahili, ambapo aliweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram baada ya kitendo chake cha kuweza kuvua kaptula yake na kusema kwamba kwani amewakela Yanga kwa kitendo hicho cha kuweza kufanya hivyo, kwani yeye anaona ni sawa kwa yeye kuweza kuvua kaptula yake ndani ya uwanja bila kujali kwamba kulikuwa kuna viongozi wa serikali pale, kulikuwa kuna watoto ambao walikuwa chini ya miaka 18. Unafahamu kulikuwa kuna watu wa heshima, watu wengi sana na wadau wa soka duniani kote walikuwa wakiweza kutizama mechi hii kwa sababu inatizamwa na watu wengi. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na kauli.